Naam, shukran sana Swale. Kwa sasa niko katika kituo ambacho kinahusika na kuweza kuokoa hasa wasichana, wengi wao wakiwa wanajihusisha na masuala ya ukahaba ama pengine kwa njia moja ama nyingine alijipata katika njia tatanishi hiyo, na kwenye kituo hichi ndio ambacho wasichana hao wanaweza baada ya kuokolewa wanaweza kuletwa hapa. Itakuwa najiunga na msimamizi wa kituo hichi Bi Grace aweze kunieleza pengine kufikia sasa ni wasichana wangapi ambao wameweza kuokoa, na wengi wao ni chini ya umri wa miaka 18, aidha idadi kubwa. Kwa hivyo itakuwa najiunga naye Bi Grace aweze kutueleza tu zaidi katika kituo hichi ilikuwaje mpaka wakaweza kuanzisha kituo hichi na kufikia sasa, maanake ananiarifu kwamba katika muda huo wote ni kama wasichana 400 wameweza kuokolewa. Hivyo basi ni idadi kubwa sana Swale. Itakuwa najiunga na Bi Grace aweze kunieleza tu zaidi kuhusiana na kituo hichi cha Okoa Sasa na nia yao hasa ni ipi. Na Bi Grace, pengine ukisongea hapa kwa karibu uweze kunieleza kituo chako cha Okoa Sasa dhamira yake hasa ni nini?
Okoa Sasa ni kikundi cha kijamii ambao kinahudumia akina mama na watoto katika mkoa wa Pwani. Sisi tulianzisha hichi kikundi kwa sababu ya mambo ya ubakaji, mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya ngono za mapema na mimba za mapema kwa watoto wadogo. Ndipo tukafikiria katika mwaka wa 2013 tuanzishe Okoa Sasa. Okoa Sasa ni project ambao inafadhiliwa na Solwodi German.
Na kufikia sasa pengine ni wasichana wangapi mmeweza kuokoa, na ni wasichana ambao mnashughulikiana nao ama ni wasichana na wavulana ambao mnaokoa?
Kwa mambo ya ubakaji tunashughulikia, tuna rescue watoto wote, lakini sisi haswa haja yetu ama kufuatilia mapenzi ya mama yetu ambao ni mwanzilishi Mama Lea. Sisi tunahudumia akina mama, but hata watoto wa kivulana huwa tunawashughulikia.
Kwa hivyo wito wako ungependa kuambia nini wazazi? Maana tunajua hili janga, mambo ya ubakaji, mambo ya wasichana kushughulisha katika ngono za mapema ni swala ambalo katika kaunti ya Mombasa kidogo limewaumisha watu vichwa. Ungependa kuambia nini wengine?
Mimi ningependa kuambia jamii kwa jumla, haswa wazazi, kuwa jambo la ubakaji limekita mizizi. Kwa hivyo sisi akina mama tuwe waangalifu na tuwatunze watoto, na pia serikali izidi kutilia mkazo zaidi. Ninaona siku hizi katika Mombasa, koti za Mombasa, watu wanafungwa wenye wamefanya ubakaji. Kama kuna kesi tulikuwa nayo hapa, kuna mzee ameweza kufungwa maisha. Hiyo ni kuonyesha kuwa serikali inafanya kazi upande wake, lakini pia sisi wazazi na jamii tuweze kufanya bidii na kukazana ili hii mambo ya ubakaji tuone kama itapungua. Jamani, tunahitaji watoto wetu wa kesho. Hawa watoto wakiisha kwa kubakwa, tutafanya nini sisi?
Naam, shukrani sana Bi Grace. Nitakuwa najiunga pia na mwanzilishi Bi Lea tu kwa lugha, nitaongea naye kwa lugha ya Kiingereza tu kifupi, aniulize tu anieleze tu madhumuni ya kuweza kuanzisha. If you could look at the camera, Madam Lea, what was the objective of starting this project of Okoa Sasa?
It was the objective who rise in the moment of the Women's Conference 1985 in Nairobi. There was the third Women's Conference and it was powerful. And I was very much happy to be part of it. Women from the whole world came and they say, never the people in power and the rich one will say, oh, we will give to the poor ones. We must empower the poor ones. And I find nice that the result of this conference was empowerment.
And why specifically did you decide that you're going to start this project in Mombasa, Kenya, not any other part of the country?
So I was sent, I'm a Catholic nun. I was sent by my congregation to Mombasa to teach teacher. And I thought teachers have had a chance.
But women and children have no chance. I saw them and I was angry also about the tourists who were able to pay a world traveling, came to Mombasa, saw this paradise. Mombasa is beautiful. And saw the beautiful human beings there, and then used it for their very cheap pleasure. So I was feeling that's not good. I was speaking with the women and asked them how they feel, and they were angry too. They told me, do you think it is a pleasure for us to go with all these idiots? So I said, oh, if it's like that, let's think together what we can change.
Thank you very much. Itakuwa nazungumza tu na msichana mmoja tu aweze kutueleza ni kituo hichi kimeweza kukufaidisha vipi. Kwa uchache tu, haraka haraka, ukiangalia kamera, kituo hiki ni vipi kimeweza kukufaidisha?
I am the project coordinator for Okoa Sasa, and one of the things that I've learned from Okoa Sasa is that the community needs to be helped. We need to support the community. We need to make sure that everyone is taken care of.
Asante sana. Swale, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa msimamizi wa kituo hichi, kutoka pia kwa mama mwanzilishi wa kituo hichi, ni kwamba nia yao tu ni kuhakikisha kwamba visa kama hivyo katika kaunti hii ya Mombasa bila shaka vinapata suluhu, manake si vizuri kuona kwamba wengi wao wanaweza kupitia ima ubakaji ama kuhusishwa katika ngono wakiweza kuwa wachanga. Swale, ni hayo tu kutoka kaunti hii ya Mombasa. Swale itakuwa tunamjuza tu msikilizaji zaidi kuhusiana na jinsi shughuli hii ya kuweza kuokoa wasichana katika kanda hii ya pwani kutoka kwa mikononi hasa ambao wamelaumiwa sana, hasa kutoka kwa mwanzilishi amesema ni wale watalii ambao ni wamehusishwa pakubwa katika swala zima la kuhusisha wasichana wadogo katika ngono. Kufikia hapo narudi kwako studio, Swale.